Mashabiki wa AKA hawataki kulala, wameendelea kuishinikiza serikali ya nchini humo Afrika Kusini kuhakikisha kwamba wauaji wa rapper AKA wanapatikana. Yote hayo wamefanya, lakini mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Hadi sasa polisi hawajafanikiwa kuwakamata wauaji. Kutokana na hilo, mashabiki wa AKA ambao wanajiita Megacy wamejikusanya na kuandika barua ambayo wamemwandikia rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa wakitaka aingilie kati swala hilo ili haki ipatikane na wauaji wapatikane. So hii hapa ni barua ambayo wameandika March 24 juzi tu hapa, ambapo wamemwambia kwamba attention President Ramaphosa. Wameandika kwamba rais, sisi ni mashabiki wa marehemu Kiernan Jarryd Forbes ambaye alikuwa anajulikana kama AKA na sisi tunaitwa Megacy. AKA na rafiki yake Tebello waliuawa huko Durban tarehe 10 Februari mwaka huu. Tunaandika barua hii kuelezea wasiwasi wetu kuhusiana na jinsi ambavyo polisi wanashughulikia swala hili la mauaji pamoja na uhalifu kwa ujumla. Rais, mauaji ya AKA yalionekana, yalikamatwa katika CCTV na kuna mashahidi wengi. Pamoja na hivyo, zaidi ya wiki 6 baadaye polisi hawajakamata mtu yoyote. Pamoja na ukweli kwamba kuna police station ambayo inatumia satellite karibu kabisa na mgahawa huo ambapo wawili hao waliuawa, na wauaji wanaonekana vizuri kwenye CCTV camera wakikimbia upande wa pili kupita katika hicho kituo, ni uzembe kwa polisi. Na wanaeleza vile vile kwamba kwa mujibu wa data za hivi karibuni watu 82 huuawa kila siku Afrika Kusini. Na hiyo inamaanisha kwamba tangu mauaji ya AKA watu wengine 3444 wameuawa Afrika Kusini. Rais, kama polisi hawawezi kusolve kesi ambayo imekamatwa katika CCTV, matumaini gani sasa yapo kwamba wanaweza kusolve mauaji haya ambayo mengi yanatokea yakiwa hayana ushahidi kama ilivyokuwa hili tukio la AKA? Wakaendelea kueleza hapo kuhusiana na mauaji na huyu waziri wa polisi ambaye anaitwa Bheki Cele ambaye amekuwa akitoa ahadi tu lakini hakuna jambo ambalo amelifanya so far. Mwishoni wakaja kumalizia kwamba Rais AKA hakuwa tu msanii, alikuwa ni mzalendo, alijali kwa kina kuhusiana na Afrika Kusini. Wakati anatumbuiza mara zote alikuwa anaiweka bendera ya Afrika Kusini kwenye mic yake. Kitu pekee ambacho Afrika Kusini inaweza kufanya kwake sasa ni kuhakikisha kwamba wauaji wanawekwa ndani. Tunaomba haki kwa AKA, tunahitaji kupata uhakika kutoka kwa polisi kwamba wanafanyia kazi kesi hii na wana maendeleo fulani wameyafanya hadi sasa. Tunaamini kwamba utalifanyia kazi swala hili kwa haraka na utatupa majibu ambayo tunayasubiri au tunatafuta kwa muda sasa. Kwa heshima kubwa tunahitaji majibu na haki kwa mashujaa wetu walioanguka. The Megacy. Kwa hiyo umeona kwamba The Megacy wamemwandikia barua Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, ambaye ndio hivyo alikataa hata mazishi ya AKA yasiyo ya kitaifa. Sijui kama hata alifanyia kazi swala hili. Megacy letter to Ramaphosa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.